Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetoa angalizo kwa mawakala watakaosambaza mifuko mbadala kuwa atakayebainika kupandisha bei atachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza na waandishi wa habari Mei 28, 2019 katika kipindi cha Tujadiliane kinachoandaliwa na Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini UTPC, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Musa Sima amesema ametembelea moja kati ya viwanda 46 vinavyotengeneza bidhaa hizo na kubaini vifungashio hivyo vitakuwa vinauzwa shilingi 200, lakini kwa sasa mtaani vinauzwa shilingi 1000.
Kweli tunaendelea na viwanda. Awali tulikuwa na viwanda 46 mwanzoni ambavyo vikimaliza kutengeneza hiyo plastic, bidhaa ya plastiki, yale mabaki yanayobaki ndio wanatengeneza mifuko, na hao tushazungumza nao, wameshabadilisha mfumo wao, wao sasa wanatengeneza mifuko mbadala. Lakini tumeendelea na hili zoezi kwa sababu bado wako Watanzania wengine na wawekezaji wengine wanaingiza mashine kwa ajili ya kuzalisha mifuko mbadala. Hili zoezi linaendelea na ni zoezi endelevu, na kama nilivyoeleza awali, nimeenda mpaka A to Z, nimeona kwa sababu wenzetu wale wao wana material kabisa ya kutengeneza hiyo mifuko na wanazalisha kwa wingi. Bado tunaendelea kufanya tathmini ya kuweza kujua ni tani kiasi gani mpaka sasa kwa viwanda tulivyo navyo, ili kuja sasa na figa halisi ambayo inatosheleza kwa mahitaji ya Watanzania. Lakini jambo la pili, kweli tumekuwa na changamoto ya kufanya biashara. Inapotokea fursa kama hii ya kwamba sasa kuna katazo la mifuko hii ya plastiki na sasa tunatumia mifuko mbadala, na wanajua kadri tunavyokwenda, unajua unapo create tatizo, unapo create uhaba wa kitu fulani, kinapokuja demand inakuwa kubwa. Sasa ile demand, wako wafanya biashara ambao sio waaminifu, wanatumia hiyo fursa ya kuongeza bei. Sasa kwa mfano mfuko utaununua kwa jumla, nimeenda pale A to Z shilingi 200, lakini nilikuta mtaani watu wanauza 1000. Hii kwa kweli na mimi nipa changamoto sana, sababu nilitembea pale Arusha, sio wa karatasi.
Huo wa karatasi.
Hiyo hii nani woven kama sandarusi fulani ambayo inaoza. Nikatembea mtaani pale Arusha nikaona unauzwa 1000 na kuna mifuko inatengenezwa Kilimanjaro kule kwa bei yake kule ni shilingi 200, nikakuta pia 1000. Ikanipa changamoto hiyo. Nikagundua tunakoelekea sasa sio tu kukomesha hii mifuko, lakini pia tunawahitaji hawa wafanya biashara wa mifuko hii na wao watambue hii ni fursa, sio fursa ya kukomoa, ya kufanya jambo hili lirudi nyuma. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kuwaeleza wafanya biashara, serikali iko macho, na kwa kutumia kikosi kazi tulichonacho itatembelea maeneo yote ambayo wanauza hawa dealers wote ambao au wakala wote ambao wanauza mifuko hii, kuangalia bei wanazozitoa, na tukikuta bei zile sio rafiki, maana yake yule pia ataingia kwenye mkumbo wa kupigwa faini na kufungiwa kufanya biashara yake.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo amezungumzia faini zitakazotozwa kwa yeyote atakayekutwa na mifuko ya plastiki.
Moja. Ama kwenda jela miaka 2 ama vyote viwili kwa pamoja. Lakini ya pili, kuna kusafirisha nje. Kusafirisha nje tumeweka milioni 5 mpaka milioni 20, lakini pia atakwenda jela kwa miaka 2 ama vyote viwili kwa pamoja. Lakini pia kosa la kuhifadhi au kusambaza lenyewe lina milioni 5 mpaka milioni 50, na lenyewe pia akishindwa faini, maana yake atakwenda jela miaka 2 ama vyote viwili kwa pamoja. Lakini kuna kuuza mifuko ya plastiki. Huyu muuzaji utakuwa na faini ya 100,000 mpaka 500,000 na atakwenda jela miezi 3 au vyote viwili kwa pamoja. Na mwisho kuna huyu anatumia ni mbebaji au kutumia mfuko wa plastiki. Huyu tumeweka shilingi 30,000 mpaka 200,000 na atakwenda jela siku 7 ama vyote viwili kwa pamoja. Na tumejipanga kwa kweli kwa hili, ndio maana hatua za kwanza tumetoa mwongozo wa elimu watu kuelewa kabla ya kufikia kwenye hatua hii. Tukishafikia kwenye hatua hii, maanake hili tunakabidhi mamlaka husika ambayo ni mahakama yenyewe ni kufanya utekelezaji, na tungeomba Watanzania tusifike huko.
Subscribe MCL Digital.